Soma kwenye Wafalme wa Pili ile sura ya 22, 21 mstari wa 9, tunaona kwamba huyu Manase ilifikia wakati anawashawishi taifa zima, yaani kukanusha kwamba huyu Mungu hayupo, huyu Mungu tunayemwabudu hayupo, tumwabudu Mungu mwingine. Haleluya. Ni dhambi nyingi Manase alifanya. Tunazungumzia kwamba toba huleta kurudishwa. Alirudishwa, lakini mwanzo kuna vitu alikuwa anavifanya ambavyo sivyo. Ndo kama sisi, hata sisi maisha yetu kuna muda mwingine Mungu anakuwa anazungumza na sisi kwamba mahali tunapokaa, mahali maisha tunayoyaendea sio sahihi, inabidi tutoke. Kuna muda mwingine kabisa tunaipuuza hiyo sauti. Na sio kwamba Mungu huaga hasemi na sisi, Mungu huaga anasema. Roho Mtakatifu huwa anapiga kengele kwenye mioyo yetu, hiki kitu acha, hiki kitu sifanye, lakini huaga tunaipuuza. Ndivyo alivyokuwa Manase. Nabii Isaya aliyefanya kazi kubwa na baba yake Hezekia alikuwa anamwambia huyu, na Mungu alikuwa anasema naye, lakini Manase akawa na moyo mgumu. Manase akatengeneza moyo wake kuwa mgumu, wala hakusikia Mungu anasema nini, Mungu anakataa nini. Toba huleta kurudishwa. Tunapokuwa tunafanya dhambi, tunapokuwa tunakengeuka, tunapokuwa tunaenda kinyume na mapenzi ya Mungu, ni dhahiri kabisa Mungu huwaga hapendezwi, ila ni kwa neema tu. Kuna mtu mmoja akaniambia, mbona nafanya vitu vibaya lakini kwa nini Mungu wala haniadhibu? Hivyo unajua kuadhibiwa na Mungu? Usipende kuadhibiwa na Mungu. Wala Mungu hatakupiga makofi, lakini adhabu ya Mungu ni kubwa, wala usiombe. Usiombe kabisa. Mungu huwaga anaadhibu vibaya. Sasa mtu mwingine anakuambia, mbona nafanya hivi, mbona nafanya hivi, mbona nafanya hivi, lakini maisha yanaendelea. Ni neema tu. Wala moyo wako usikudanganye kwamba nayafanya haya lakini Mungu anapotezea tu. Usiyafanye hivyo. Usiyafanye hayo maisha. Mungu huwaga na adhabu kubwa. Anapokuwa anakuambia geuka, halafu hutaki kugeuka, huwaga ni mambo makubwa anayoyafanya, kama alivyoyafanya kwa Manase. Manase alikuwa na moyo mgumu, tofauti wa kwangu na wa kwako. Huyu Mungu kafanya mambo makubwa mpaka watu wanashangaa. Kupitia ufalme wake ni damu nyingi zilimwagika. Na wakati nilikuwa nasoma hii sura, nilikuwa natafakari kabisa, nazungumza kwamba inaonekana huyu kwenye utawala wa Manase ndio uliosababisha hata nabii Isaya akauawa kwa kuchanwa na msumeno katikati kabisa. Ni kwenye utawala huu nilivyokuwa nafikiria, kwa sababu ulikuwa ni utawala ambao ni mbaya sana, utawala ambao ulimsahau Mungu, utawala ambao ulifanya mambo mabaya, wao wenyewe wakawa wanashangaa hii ni nini? Haleluya. Baba alituambia wiki iliyopita kwamba dhambi huzaa dhambi nyingine. Manase alifanya dhambi moja lakini ilizaa dhambi nyingi. Dhambi ya kumdharau Mungu, dhambi ya kumwaga damu.
Kutosikia watumishi wa Mungu, ndio dhambi nyingi alizifanya Manase. Nilipokuwa namsoma Manase mpaka nilikuwa nashangaa alikuwa na moyo gani huyu mtu? Alifikia kiwango gani mpaka anakuwa mtu wa design hii? Lakini Mungu ni wa rehema. Haleluya. Mungu ni wa rehema. Na kuna mahali unapokuwa unatenda uovu, Mungu huwa anaachilia mabaya. Na mabaya yanakuja kwa design nyingi, kwa aina nyingi. Jumatano baba alisema kwamba yani almost dhambi nyingi au mabaya mingi yanatokea kwa sababu ya dhambi. Mambo mengi ambayo ni matokeo yanayotupata mengi sana yanatokana na dhambi. Hata Manase ndio aliyomtokea. Alitenda mambo mabaya akamtokea mambo makubwa. Tumesoma kwenye Biblia, alikamatwa, aliteswa. Kama nilivyosema, mateso ya Mungu huwezi ukafananisha na ya wanadamu. Mwanadamu anaweza kukutesa, lakini mateso ya Mungu, hukumu ya Mungu ni kubwa, inaumiza, inaumiza. Katika vitu ambavyo sipendagi kufanya mchezo ni kwa habari ya Mungu, ni habari za kimungu. Kwa sababu Mungu akiamua kukulipua na kulipua kweli, wala hakuangalii. Mwanadamu anaweza kukuonea huruma, ngoja nikuache, lakini Mungu akiamua kwamba no, inatosha, nimechoka, nimechoka na tabia zako, ni kwa neema kusurvive. Kwa sababu Mungu ni mwingi wa rehema na si mwingi wa hasira. Lakini ukimkasirisha ndo kama hayo yaliyomtokea Manase. Sijajua alikuwa anafanya kitu asichokijua, lakini naamini alikuwa anajua, kwa sababu baba yake alikuwa ni mtumishi. Baba yake ndo alikuwa mfalme. Nilitegemea angeiga tabia baba yake, lakini alikuja akapinga kabisa kwamba huyu Mungu hayupo, huyu Mungu tunayemwabudu hayupo, wala huyu Mungu tunayemwabudu hawezi. Akatafuta miungu mingine. Kuna mtu mwingine akasema, mbona mimi siabudu miungu mingine? Miungu iko design nyingi. Kumkataa Mungu kuingia ndani ya moyo wako, huko kwingine ni kumwabudu mwingine. Sasa unamwabudu nani? Na tunajua kabisa kumwacha Mungu ni kuondoa ile nafasi yake ndani ya mioyo yetu na kuweka nafasi nyingine. Ijumaa iliyopita niliwaambia tuliokuja kwenye mkesha, nikawatolea ushuhuda mmoja ambao niliusikia kwenye mkutano kwamba ili Mungu afanye inahitajika umempa nafasi ya ngapi katika moyo wako. Hasa tulio wengi unakuta Mungu tumempa nafasi ndogo, nafasi kubwa tumempa vitu vingine. Kwa Mungu hawezi kufanya. Kwa hiyo dhambi huwa ina matokeo mabaya. Dhambi huwa mwisho wake ni mbaya, kama baba alivyosema, unapotenda dhambi matokeo yako yambulia mabaya. Haleluya. Tutegemee kabisa. Tunajifunza kwa huyu mtumishi. Alikuwa ni mtumishi wa Mungu, alikuwa ni mfalme, mtu mkubwa, lakini akakengeuka, akakataa kufuata maagizo ya Mungu. Kama sisi tulivyo, tukiacha kuyafuata yale Mungu anayoyataka, matokeo yake yanakuwa ni makubwa.
Mimi nakumbuka, sijajua ni mwaka gani. Kuna wakati tulikuwa tunapishana pishana na Mungu. Sasa Mungu akiwa anakutaka huwezi kukwepa tu. Lazima utaingia kwenye kingi. Nilikuwa nakaa Mabibo lakini nasali Manzese. Nakumbuka ilikuwa ni usiku, tumetoka kwenye ibada, nimepanda kwenye gari, lakini ile gari sikuielewa kwa sababu kipindi hicho walikuwa ni wale, kuna wale walemavu wengi. Sasa gari ambayo nimeipanda nikakuta kuna walemavu wengi. Sasa leo nimepanda gari gani? Tukafika Mabibo kwenye mataa, nikaona wengine wanashuka. Mimi nimefika mwisho nikashuka, nikateremka. Ukiwa unaenda kule Mwananchi, wengi wanaopita ile barabara kuna mtu nauvuka. Nakumbuka nimefika pale nimeanguka. Yaani kajikuta kabisa nimezimia, nimekuja kuzinduka. Niko wapi? Niko kwenye maji, kuna mto. Alafu niko peke yangu. Nakuja nyumbani nalala, akaniambia kama hutokaa kwenye mstari ndo hivi. Siku nyingine nazungumza kwa habari ya Mungu jinsi anavyoweza kukuwajibisha kama hukai kwenye mstari, kama wewe unafanya makona makona. Siku moja ilikuwa ni siku ya Jumatano. Kulikuwa kuna ndugu zangu walikuwa wanakaa Manzese, mimi bado kabla sijahamia. Sasa ibada imeanza, nikasema leo sisali hapa, naenda kusali external maisha ya ushindi. Sasa ghafla nafika Manzese nakutana na mchungaji ananiambia, wewe unaenda wapi? Na sisi tunakuja kwenye ibada. Alafu kumbuka sisi tunakaa Kibaha, wewe unakaa hapa. Kwa nini unaondoka na sisi tunaenda kwenye ibada? Nikamwambia mama, leo sijisikii. Kuna mahali niko na dharura, na nikamdanganya na dharura. Nakumbuka nimefika stand na panda gari. Sauti inanijia, hivi wewe unajisikia nini? Gari ya kwanza ikija, kila nikitaka kupanda sauti inakuja. Gari kama tano nikageuza. Nikamwambia Mungu narudi. Tangia hapo. Tangia hapo. Wala huni sijui utaniambia kitu gani. Nazungumza kuhusu dhambi. Mungu anaweza akakupiga mpaka watu wakakushangaa. Ndo yule yule. Ndo huyu tunayemjua. Dhambi ni mbaya. Manase yalimtokea mambo makubwa, mambo magumu. Aliingia kwenye mateso akamkumbuka Mungu kwamba Mungu ni nani. Japo kwenye miaka yake yote alikuwa hamwamini Mungu. Tunayasema haya ili tusijikute, yani sio mpaka magumu yatutokee, mabaya yatutokee ndo tuanze kumrudia Mungu. Nakumbuka mtumishi hapa siku moja akasema kwamba na rafiki yake kwamba alimwambia kwamba anataka afanye mambo mengi yeye na yale ale ujana yani, alafu na yeye awe na ushuhuda. Umeona? Sasa usitamani kufika maeneo hayo. Tusitamani kufika kwenye maeneo hayo, kwa sababu Mungu akiamua kukurarua na kurarua kweli. Manase alimtokea mambo makubwa. Tunazungumzia toba. Toba huleta kurejeshwa. Sasa kwa nini Manase alitubu? Kwa nini Manase ilifika wakati akaona inatosha, ngoja nimrudie Bwana?
Ni kutokana na mateso makubwa. Na ndio maana nilizungumza, Mungu akiamua kukunyosha anakunyosha. Anakunyosha, hata anakunyosha, hata kama ulikuwa umepinda kama dawa ya mbu utanyoka. Ili ukae kwenye mstari. Kwa sababu Mungu hashindwi. Anakuambia wewe ni mtumishi wa Mungu, tumika. Kaa hapa, hutaki, atakunyosha. Siku moja nikamwambia wana praise hapa, tukaona kinaeze, akaniambia mbona John unatutisha? Nikamwambia hamna. Siku moja tumekuja hapa tunaimba. Yaani tumeimba karibu nyimbo 6. Kila tunaoimba unakataa. Tunaleta wimbo unakataa. Pambio hii inakataa. Shida ni nini? Nikamwambia jamani, tu tunakaa vizuri. Atakuja mtu abutuliwe hapa mpaka unashangaa. Unaweza usibutuliwe hapo ukapigwa na bodaboda huko. Dhambi. Uchafu. Huyu mtu alifanya uchafu. Hatujawahi kufanya uchafu wote sisi hapa. Lakini huyu mtu alifanya uchafu. Alifanya mabaya. Lakini mwisho akamkumbuka Mungu. Kwa haipaswi tumkumbuke Mungu tushachoka. No. Mtu mmoja juzi nikawa namshauri nikamwambia bana, hiyo tabia bana sio nzuri. Wewe akipita msichana pisikali pisikali sio vizuri. Utakwisha. Akaniambia wewe unatudanganya bana. Wewe kabla hujaoa bana. Mbona? Nikamwambia haya, endelea. Utakutana na Mungu. Manase anatufundisha. Tunamuona Manase kwamba ni mtu ambaye yani ndo kielelezo kwamba sio mpaka tupite kwenye matatizo, mpaka yatutokee mambo makubwa ndo tumrudie Mungu. Tunahitajika tukae vizuri. Maisha yetu yampendeze Mungu. Tusiwe watu wa hivi. Tusiwe watu wa hivi. Mtu mmoja nikamwambia bana, acha hizo. Baadaye akaja juu nikasema okay, ngoja nikaonekana ni mbaya. Kwa sababu ananiambia nitaacha huduma kwa sababu yako. Yaani nimemueleza ukweli. Akaniambia nitaacha huduma kwa sababu yako. Nikasema basi mimi sio Mungu, endelea. Sio mpaka tufike mahali ambayo pamefika mwisho kabisa ndo tuanze kumrudia Mungu. Inabidi tukae vizuri. Tuendelee. Tuendelee kuenenda katika mapenzi yake. Manase alipigwa. Wewe fikiria anavuliwa kama ndoano. Lakini Mungu alimsamehe. Lakini Mungu aliachilia rehema. Haleluya. Mungu alimsamehe. Sikushauri kwamba utende dhambi alafu baadaye uombe rehema. Tuendelee kusimama. Tuendelee kudumu katika kumtafuta Mungu. Tuendelee kudumu kumcha Mungu ili asitukute mabaya kama aliyomkuta Manase. Tuendelee kunyenyekea mbele za Bwana.
Tuendelee kujinyenyekeza mbele zake ili Mungu azidi kusimama katikati yetu, ili Mungu azidi kujitukuza katikati yetu. Hakuna kibaya, yani katika vitu vigumu sana ambavyo kama sisi watumishi, aidha waimbaji, yani wote ambao wanasimama kwenye madhabahu, kama utakuwa unaenenda katika makona makona, usimame kwenye madhabahu halafu njia zako sizo, hivyo unategemea nini? Ni sawa sawa na Manase. Yaani hakuna kitu kibaya au hakuna kitu kigumu kama sisi tunaosimama kwenye madhabahu. Kwa mfano, wote tunaosimama kwenye madhabahu, tunapaswa mioyo yetu, tunapaswa maisha yetu yawe kweli. Yaani katika kitu ambacho waka na kiokopa ni kusimama hapa, kwa sababu utegemee unaposimama hapa halafu unamchukiza Mungu, matokeo yake ni makubwa. Unaweza usiyaone sasa hivi, lakini baadaye yatakugharimu. Yaani afadhali uache. Ndio maana baba anasema kwamba kama unajiamini umefanya hivi, umechanganya changanya, bora usisimame. Yaani kitu ambacho waga nakiokopa sana, kwa sababu naamini nikijichanganya tu afu nikisimama hapa kitakachotokea, kwa sababu Mungu huaga havumilii. Kuna watu wanahitaji kuguswa, halafu wewe unachelewesha, kinachotokea nini? Anakubutua. Manase alifanya dhambi kubwa, lakini Mungu alimsamehe. Haleluya. Tumgeukie Mungu. Tumgeukie Mungu. Aliacha kila kitu. Na sisi ambao tumeamua kusimama, tuache kila kitu. Ni kweli tuna miili, ni kweli tunaishi duniani, lakini tujitahidi, tumwambie Mungu atusaidie. Kwa akili zetu hatuwezi. Wala hakuna ambaye hapiti kwenye changamoto, wala hakuna ambaye hapiti kwenye mambo mengi, lakini Mungu ndiye anayetusaidia. Bwana ndiye anayetusaidia. Manase akamwomba Mungu. Manase akajinyenyekeza. Na nilikuwa naona hii gharama aliyoipata Manase katika kuomba toba ni kubwa. Yaani unapotenda dhambi, unapomkosea Mungu, kuna gharama kubwa sana. Ili mpaka kumshawishi Mungu akusamehe kuna gharama kubwa. Sio ile baba nisamehe, naomba nisamehe, kuna gharama. Manase kuna gharama kubwa, tumesoma hapa. Gharama kubwa aliyoifanya. Aliomba. Aliomba kwa sababu ulikuwa ni mwisho wake, lakini aliingia gharama. Aidha aliingia gharama ya maombi, aliingia gharama ya kutoa sadaka, aliingia gharama kubwa. Kwa dhambi inapokuwa ni chukizo mbele za Bwana, kuna gharama kubwa tena ya kuomba toba mbele zake. Sio kitu cha dakika mbili, cha siku moja, siku tatu. Yaani mpaka umshawishi Mungu aseme tayari huyu mtu kuna gharama. Haleluya. Tunahitaji tuzidi kunyenyekea mbele za Mungu. Tunahitaji tuzidi kumwendea Mungu atakavyo, apendavyo. Akikwambia hiki acha, acha. Yaani kila mtu ana hiyo roho. Ndio baba akasema kwamba unapotenda dhambi unakuta unajua. Kwa sababu kwa nini unakuta unajua? Kuna roho kabisa, wewe acha. Lakini unalazimisha. Ngoja tu bana. Ngoja tu. Kwa tudumu na tuendelee kudumu katika kumtumikia Mungu na kujinyenyekeza mbele zake, ili haya mabaya yasije yakatupata. Manase alipatwa na mambo makubwa. Alipatwa na mambo makubwa.
Tuendelee kumtafuta Bwana, tuendelee kuomba, na hakuna njia nyingine ni kumwomba Mungu yeye atupe hiyo nguvu ya kushinda, kwa sababu bila yeye huwezi kuishinda dhambi. Bila Mungu huwezi kuishinda, huwezi. Utamshinda shetani, huwezi. Kwa hiyo inahitajika uwe na nguvu ya Bwana ndio utaweza kumshinda ibilisi. Mimi kuna wakati kabisa najifikiria hivi, hapa ndo nimechomoka, hapa ndo nimetoka kabisa, nimetoka kabisa, nimechoropoka, nimetoka. Nawaza kabisa, nasema hapa sio mimi, ni Mungu tu, kwa sababu kwa akili zangu nisingeweza kutoka. Unaweka kwenye 18, kutoka bila Mungu huwezi. Inahitajika Mungu azidi kuwa ndani yetu, azidi kudumu ndani yetu kama Manase. Kwa unapomwendea Mungu kwa ajili ya kuomba rehema, kwa ajili ya kuomba toba, Mungu huwaga anasamehe. Na anapokusamehe usirudi tena. Tumesoma hapa mwishoni, Manase aliamua kurudisha kabisa kila kitu. Aliamua kurudisha kila kitu. Yale yote yaliyokuwa yanatendeka kwenye ibada yote aliyaondoa. Zile sanamu zote aliziondoa. Kwa anatufundisha tunapotubu dhambi tusirejee yale ya nyuma. Sio kwamba leo ninatubu kesho tena eti ibilisi alinipitia, yaani shetani alinipitia. Sio kwamba alikupitia, tusirudi tena. Haleluya. Tunahitajika tumombe Mungu atusaidie. Bila kama kuna mwenye swali. Hamna. Baba karibu umalizie.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mwalimu, Mungu akubariki kwa somo zuri. Asubuhi ya leo tumepokea ni maana ya toba na matokeo ya toba. Sio swali, ila ninaomba kuelewa tu. Sura hii ya 33 mstari wa 6. Kuna mambo baadhi hapo sijayaelewa. Kama vile, naomba nisome mstari huo. Tena akawapitisha wanawake motoni. Tena akawapitisha wanawake mtoni katika bonde la wana wa Hinomu, akatazama bao. Kwa hiyo nilikuwa nataka kuelewa hapa, aliwapitisha mtoni na kutazama bao. Maneno haya mawili. Amen.
Yaani unataka ujue maana ya moto na maana ya mtoni? Sijakuelewa.
Ni kwa nini aliwapitisha wanawake mtoni?
Ngoja tusome mstari wa 6 wote. Tena akawapitisha wanawe motoni katika bonde la mwana wa Hinomu, akatazama bao, akabashiri, akafanya uganga, akajishughulisha na hao wenye pepo wa utambuzi na wachawi, akafanya mabaya mengi machoni pa Bwana, hata kumkasirisha. Amina. Yaani mimi ningependa nielezee huu mstari wote, kwa sababu neno moja moja naona kama, kwa sababu kama tulivyosoma, huyu Manase alifanya mambo mengi katika hekalu la Bwana. Yaani alifanya uchafu hujawahi kuona wewe. Amina. Kwa hiyo yalikuwa ni matambiko, alikuwa anafanya matambiko kwa jinsi nilivyoelewa. Haleluya. Kama kuna swali lingine, lakini baba atakuja labda atapaelezea, atakuwa na ufunuo. Hakuna.
Karibu. Pigie Yesu makofi tunapomkaribisha baba yetu. Ongeza makofi mengi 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 mengi. Makofi kwa Bwana. Hallelujah. Hallelujah. Amen.
Haleluya. Amina. Ngeukie jirani yako, muulize, je, unaijua dhambi? Rangi yake ni nini? Nyekundu, manjano, kijani?
Nyekundu, ya njano, kijani, nionyeshe.
Nionyeshe. Haleluya.
Amen.
Bwana akubariki mwalimu kwa somo kuhusu dhambi. Na leo tumemwangalia Manase, yeye ambaye alitoa hata familia yake kuiabudu miungu. Lakini pengine wewe na mimi hatutapata rehema. Yeye alipata hiyo rehema, alipata hiyo nafasi na akatengeneza na Mungu. Moja ya tabia ya dhambi ni kwamba dhambi huambukiza. Ikiwa utatenda dhambi na ukawashirikisha watoto wako, ukawapeleka mahala pa miungu pasipostahili, ujue hakika watafanya hivyo na uzao wao utafanya hivyo. Na ndio maana ukiendelea kusoma, baada ya Manase kufariki, mwanae Amoni ndiye aliyefuata kuwa mtawala, kuwa mfalme. Na Biblia inasema akatenda dhambi na hakupata neema ya kutubu. Kwa hivyo dhambi ni laana ambayo huambukiza kizazi hata kizazi. Ameuliza ama alitaka maelezo kuhusu mstari wa 6. Hakika basi utasoma baadaye Walawi 18:21 na utasoma baadaye Yeremia 7:18. Epuka kushirikiana na mtu yeyote katika kutenda dhambi. Wewe kama ni mzazi, hakikisha ya kwamba wanao hawatasimama katika madhabahu ya miungu. Na tunajifunza kwamba zipo dhambi mbalimbali. Wangapi wanajua kucheza bao ni dhambi? Si imeandikwa hapo? Mwalimu wakati mwingine atakuja kutueleza kwenye sura hii aliyoisoma, kama tungeweza kuorodhesha dhambi ni ngapi zimeorodheshwa. Haleluya. Kwa hivyo siku nyingine atapata nafasi ya kusema bao ni nini, ni chukizo mbele za Mungu. Mambo yoyote ya kubashiri ni ya kipepo, kwa sababu bao ni kubashiri. Bao ni nini? Ni kubashiri. Haleluya. Wangapi wamewahi kucheza? Wengi kabisa. Je, dhambi hiyo umewahi kuitubu? Mnakumbuka ya kwamba kuungama ni kutaja. Yesu, nilicheza bao. Amina. Ndio maana nikasema baada ya kuongozwa sala ya toba, basi ukuwa katika maombi yako, hebu angalia maisha ulioishi, ni mangapi umewahi kuyatenda, lakini hutajua ya kwamba ulifanya makosa hata utakapokuwa ni msomaji wa neno la Mungu. Ndipo utakapojua neno la Mungu linasema nini kuhusu dhambi. Bwana awabariki sana. Haleluya. Ninaomba sasa tuendelee. Simama pale ulipo, alafu unyoshe mkono wako. Kanisa, simama. Siku hii ya leo tutakwenda haraka kwa sababu baadaye tuna semina, ni semina ya wanawake.
Kwa hivyo pengine muda wetu wa baadhi ya vipindi utapungua ili baadaye tubaki na wanawake. Wewe ambaye bado umekaa, simama juu na unyoshe mkono wako namna hii sasa. Hebu tamka maneno haya. Sema, Baba Mungu, katika jina la Yesu, ninakuja mbele zako. Mimi ni mwanadamu na roho yangu inaishi, ninaishi katika mwili huu, mwili huu wa dhambi unaovutwa na dunia. Ee Yesu, ninaomba kwa neema yako uniwezeshe kuishinda dhambi. Ee Yesu, ninaomba kwa rehema yako unisamehe. Ulisikia toba ya Manase, na mimi leo ninakuja mbele zako kwa dhambi zote ninazozijua na nisizozijua, ninazozikumbuka na nisizozikumbuka. Ninaomba unioshe, nitakase kwa damu yako. Ninarudi niwe chombo chako. Karibu, tawala maisha yangu, uniongoze, nitakutumikia. Napokea msamaha na ondoleo la dhambi kwa jina la Yesu. Haleluya! Shangilia Yehova kwa makofi. Amina. Ninawakaribisha wote ambao wameingia madhabahuni.